Siku zote takwimu zinawekwa ili kuongea maneno mengi zaidi. Kupitia takwimu tutajua nani ni bora, kupitia hizo hizo takwimu tutajua nani anatuongopea kuwa ni bora, kumbe sio bora. Sasa kutokana na takwimu za IFFHS ni kuwa taarifa za viwango vya vilabu bora yani rankings kwa Afrika baada ya michezo iliyochezwa hadi tarehe 10 Aprili mwaka 2022, CAF imeorodhesha Simba kwenye nafasi ya 106 ikiwa na alama takriban 1351 wakipanda kwa nafasi ya 59. Pia kwa mujibu wa viwango vya soka ngazi ya vilabu barani Afrika yani CAF vilivyotoka Aprili 10 mwaka huu, Yanga inashika nafasi ya 387 kati ya vilabu 562 wakiwa na alama 152 wakishuka kwa nafasi mbili, na hii ni baada ya michezo iliyopigwa tarehe 10 Aprili mwaka 2022. Hivyo kutokana na utafiti wa shirikisho la kimataifa linaloangazia historia na takwimu za mchezo wa soka IFFHS, klabu ya Simba Sports Club ni bora kuliko vilabu mbalimbali kama vile TP Mazembe, Orlando Pirates, Esperance de Tunis na RS Berkane. Utafiti huo wa IFFHS ni kuanzia tarehe 1 Aprili mwaka 2021 hadi tarehe 31 Machi mwaka 2022. Klabu ya kwanza ni Al Ahly ikishika nafasi ya 19 duniani. Klabu ya pili ni Raja Casablanca ikishika nafasi ya 49 duniani. Klabu ya tatu ni Belouizdad ikishika nafasi ya 59 duniani. Klabu ya nne ni Wydad Casablanca ikishika nafasi ya 77 duniani. Klabu ya tano ni Pyramids ikishika nafasi ya 89 duniani. Klabu ya sita ni Atletico Petro D ikishika nafasi ya 93 duniani. Klabu ya saba ni Zamalek ikishika nafasi ya 97 duniani. Klabu ya nane ni Mamelodi Sundowns ya huko South Africa wakishika nafasi ya 115 duniani. Klabu ya tisa ni JS Kabylie ikishika nafasi ya 118 duniani. Klabu ya 10 ni AS Setif ikishika nafasi ya 128 duniani. Klabu ya 11 na klabu ya mwisho mimi kukutajia siku ya leo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikishika nafasi ya 130 duniani. Hiyo ilikuwa ni orodha ya top 20 ya vilabu bora Afrika. Simba yumo nafasi ya 11, lakini Dar es Salaam Young Africans hajawekwa katika top 20 hiyo. Je, unahisi Yanga anakosea wapi hadi kufika hivi sasa ambapo Simba anapatia? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Usisahau kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.